Yesu asifiwe. Tuko na furaha. Kama uko na furaha si unifanyie hivi. Haleluya. Hatukuangi na furaha kwa sababu ya mambo mengine, huwa nasema hivyo na hivyo ndivyo iko. Tunakuanga na furaha kwa sababu ya Bwana. Tuko na Bwana katika maisha yetu. Bwana Yesu yuko ndani yetu, anatawala maisha yetu. Kwa hivyo tunakuanga na furaha kila wakati, regardless ya mambo vile inakuanga ama vile iko, lakini kila wakati tunapaswa kuwa na furaha. So tunafurahia Bwana kwa sababu ya nafasi ya leo pia ambayo ametupatia kuwa katika nyumba yake. Namshukuru Bwana pia kwa sababu ya maisha yangu, ameniokoa, amenilinda na amenisaidia kwa hatua mingi sana, na niko na kila sababu ya kumshukuru Bwana adhuhuri ya leo. Nataka pia nimshukuru baba yetu kwa sababu ya nafasi ambayo amenipatia ya kusema na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na itaingia moja kwa moja kwa sababu tumeombewa na baba yetu. Tutaingia moja kwa moja mpaka kwa sermon yetu ya siku ya leo, kwa sababu Bwana atazungumza nasi kwa ufupi, kwa upana. Kila ninajua Bwana atazungumza na kila mmoja wetu, hata mimi Bwana atazungumza nami. Tuingie katika kitabu cha Genesis, in the book of Genesis chapter 40. Genesis chapter 40. Utupatie verse 20 and 22. Genesis chapter 40 from verse 20 to 22. Praise Jesus. Hallelujah. Siku ya leo ninataka kukuambia jambo hili, haujasahaulika. Praise Jesus. Na kabla nianze kusema jambo lolote, guza mwanzako, mwambie haujasahaulika. Si labda ulikuja ukifikiria umesahaulika. Haujasahaulika. Hallelujah. Na wakati tunakuja hapa, hatukujangi kutia watu moyo. Praise Jesus. Tunakujanga kuzungumza kile Bwana ameweka ama ametayarisha kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo siku zote tukija hapa, hatukuji kuchangamsha watu, hatukuji kutia watu moyo, hatukuji kujifariji, tunakuja kumsikia Bwana anasema nini kuhusu maisha yetu. Na hata siku ya leo ndio maana tuko hapa wakati huu na dakika hii, tusikie Bwana anataka nini na sisi. Kwa hiyo nataka kusema hivi, haujasahaulika. Hiyo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo, haujasahaulika. Praise Jesus. Tuingie katika andiko letu in Genesis 40 and verse 20, tusome. Bwana Yesu asifiwe. Wache nikupatie hadithi ndio ifike mahali hapo. Na ndio maana nakwambia siku ya leo Mungu anasema ya kwamba hajakusahau, haujasahaulika. Hiyo ndiko tumesoma in Genesis 40, tumeanzia hapo verse 22, tungesoma yote lakini hatuna wakati mkubwa wa kusoma haya mambo yote. Lakini ndio tufike hapo, acha nikuambie kile kimefanyika. Tumeona kuhusu watumishi wawili wa mfalme ambao walikuwa wanamtumikia mfalme, na wakati sijui nini kilikuwa kimefanyika, maana Biblia haija record nini kilifanyika, lakini maandiko inatuambia kwamba na siku ya tatu ilikuwa ni siku ya birthday ya Farao. Wacha tumuite hivyo na Kiswahili, ni birthday ya Farao. In short, ilikuwa ni birthday ya mfalme. Na wakati ilifika hapo, maandiko imesema ya kwamba akatengeneza karamu na akatengeneza washerehekee pamoja na wafanyikazi. Na wafanyikazi, miongoni mwa wafanyikazi wake wawili walikuwa ni mmoja anamtengenezea mvinyo na mwingine anatengeneza ama anaoka mkate ama anapika mkate ama keki, unaweza kutafsiri kwa vile unataka. So hawa wawili walikuwa among wale walikuwa wanamtumikia mfalme Pharaoh wakati huo. So wakati siku ya tatu ilipofika, maandiko imesema ya kwamba akatengeneza karamu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ifike hapo, ndio maana nimesema historia ni mrefu na hatutarudi huko sana, na hatujui kwa nini walikuwa katika jela.
Na huwa nasema hivi, wakati mwingine hujuangi kwa nini mambo mengine yanakufanyikia. Ukiangalia na ukijaribu kuchunguza, haunanga trace ya mambo haya yalitoka wapi, ulifika hapa aje, ilikuwa aje. Lakini huwa tunamfurahia Bwana kwa sababu huwa tunaangalia the results za mwisho, hapo ndio huwa tunarenga. So kile kimefanyika hapa, kile kinafanyika saa hii, hatukuwagi na shida nayo sana kwa saa hii. Lakini macho yetu, asubuhi tuliambiwa kuhusu kufunguka kwa macho yetu ya kuelewa. Lakini macho yetu huwa inatazama. Nisikia mbunge mmoja akiwa na slogan ya chama chake inasema ya kwamba tazama mbele. Umemsikia? Bwana Yesu asifiwe. So huwa tunatazama ama tunatazamia mbele ama mwisho kutakuwa aje. So hawa watumishi wawili wakati mmoja wakawekwa prison. Na wakati waliwekwa prison sijui walikuwa wamefanya nini. Usiniulize, Biblia haija record. Maybe uende kwa historical book inaweza kuelezea. Lakini kulingana na Biblia vile imeandikwa kwa saa hii haijaelezea kwa nini waliwekwa. So wakati walikuwa kule jela, walipatana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Joseph. Na Joseph tunamjua na tunajua historia yake. Joseph alikuwa ni mtoto wa Jacob. Na wakati mmoja tulishaipitia hapo siku moja. Wakati mmoja Joseph akaota ndoto. Akaota ndoto akiinamiwa na ndugu zake wote na hata mama yake na hata baba yake. So tunajua hiyo historia. So wakati alipoota hivyo, walimuonea wivu na wakasikia vibaya. Na wakati walisikia vibaya na wakamuonea wivu, wakamuuza. Sitaelezea yote, lakini sasa nataka nikupatie ufahamu wa mahali tuko. So wakati walimuuza, wakamuuza Egypt ama Misri. Na wakati walimuuza huko, kuli mambo mengi ilifanyika pia kwake yeye. Mambo haikumwendea vizuri. Hata wakati aliuzwa huko, kuna time ilifika, tunajua kwa sababu gani aliwekwa kule kwa jela, na yeye pia akashikwa na akawekwa kwa jela. So wakakutana na hao wafanyi kazi wawili wa mfalme. Walipopatana pale, kuna jambo lilifanyika. Kuna jambo lilifanyika wakiwa pale. Hao wafanyakazi wawili ama hawa servants wawili wa Pharaoh wakaota ndoto. Kila mmoja akaota ndoto. Praise Jesus. Kila mmoja akaota ndoto na kila mmoja uota. So wakati waliota, wakawa wakisemezana na wakiulizana kuhusu hii ndoto. Unajua kuna wakati unaota ndoto na unasema hii ndoto si ya kawaida. Kuna wakati mwingine huwa unaota ndoto na una ignore na unaachana nayo. Unahisi hii haina umaana mkubwa ama haina uzito. Lakini kuna wakati unaota ndoto unasema hii siwezi kutulia mpaka nijue inasema nini. Na wakati walikuwa huko wakisemezana, Joseph akasikia. Na wakati aliposikia wakisemezana kuhusu ndoto zao, akawaambia hivi ndivyo hizo ndoto ziko. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja alikuwa ameota ndoto yake kitofauti. Sasa huyu mmoja akamwelezea, akamwambia, hizo branches tatu umeona ambazo umeona zimetoa zabibu, na ukafinyanga, ukatengeneza mvinyo, hizo na ukapea mfalme, hizo branches tatu ni siku tatu, na after 3 days kuna jambo litafanyika kwa mfalme, na mfalme utakapoenda mbele zake, maandiko inasema ya kwamba mfalme atakurejesha katika kazi yako. Huyu mwingine pia akaota kuhusu basket tatu ambazo akiwekelea zilikuwa na sijui ni mkate ama keki, alafu akiangalia ndege wanakuja na wanakula kutoka kwa kichwa chake, wanakula kitu kinakaa kama nyama. So akamuelezea, akamwambia hata wewe ndoto yako ni hii, utatolewa na utaenda kwa mfalme, hata wewe utarejeshwa mahali pale, na ukirejeshwa utakaa siku tatu. The 3 baskets represents the 3 days. Utakaa siku tatu, na hizi siku tatu akamwambia ujihadhari, kwa sababu mfalme atachukua kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Si nimwapea kwa nini walifika hapo? So huyu walipo hizo siku zilipoisha, wakaenda kwa mfalme, wakaitwa na mfalme.
Sijui nini ilifanyika, wakawa wamerudishwa. Na wakati walirudishwa, mmoja akarudishwa kwa kazi yake, huyu ambaye alikuwa anaoka mikate na huyu mwingine alikuwa anatengeneza mvinyo. So akarudishwa kwa kazi yake na huyu mwingine kwa kazi yake. Na huyu mmoja baada ya siku akakatwa shingo na mfalme, akauliwa. Na wakaendelea. Niseme hivi, wakati walipoendelea walikaa 2 years. Kuna mahali nimeacha. Wakiwa kule, Joseph akitafsiri ndoto akawaambia, na mtakapotoka munikumbuke, kwa sababu niko hapa kimakosa. Niliuzwa na watu wetu kimakosa, ndio maana niko hapa kwa jela. Bwana Yesu asifiwe. So usijali hata kama uko kwa jela gani ama kwa kifungo kigani ama kwa utumwa gani, usijali hata kama ilifanyika nini ukasukumwa hapo, usijali. Usiwe na jambo la kujali, kwa sababu huku behind the scene Yesu anashughulika. Kuna mambo anafanya, atasababisha watu wawili wakuje mahali huko, asababishe mambo, adhogodhanie mambo, alafu from there apeane ndoto, ndiposa kuwe na utafsiri, na ndiposa na wewe ufanye nini? Ukumbukwe. Hallelujah. So he stayed for 2 years bado akiwa kwa prison. Hallelujah. Nisikia baba yetu asubuhi akitufundisha kuhusu kupigania our inheritance. Na kuna mambo aliguzia ambao pia nitaguzia saa hii. Aligusia kuhusu ndoto, akaguzia kuhusu maono, akaguzia kuhusu hata unabii. Kila mmoja hapa, na akasema kila mmoja alipokea neno la kinabii. Kila mmoja, uliza kila mmoja alipokuja hapa kwa Yesu, si hapa kanisani, ulipoingia kwa ufalme wa Mungu, kuna neno ulipewa, kuna ndoto uliota. Jambo ni hili, wakati mwingine huwa sometimes watu wanachanganyikiwa. Hata mimi wakati mwingine nilikuwa nachanganyikiwa, na hata nilikuwa nauliza Mungu maswali, kwa sababu mambo mengine hata si kuota, si mtu aliniambia, ni Mungu mwenyewe aliniahidi. Akaniambia wakati mmoja, nitakufanyia hii, nitakufanya ukue hiki, nitakufikisha hapa, nitawafanyia hivi. Hata sasa ninapozungumza, Bwana bado anazungumza. So wakati mwingine nikifika mahali nikawa nikijiuliza, kwani Mungu ni muongo? Wacha nikwambie, Mungu si muongo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa hata ni Mungu mwenyewe alikupromise jambo na ukasikia vizuri katika masikio yako. Ushaikutana na watu wanakuambia, mimi hili jambo nini nilisikia vizuri kwa masikio yangu. Haleluya. Hata Mungu hakutumia mtumishi wa Mungu kwa prophecy, alikuzungumzia wewe mwenyewe. Na hata wengine waliota ndoto vizuri ikiwa wazi, kama vile Joseph. Maana Joseph alikuwa na ndoto kubwa sana, lakini hiyo ndoto yake ilikaa miaka mingi sana kabla itimie. Na bibi alikaa kule prison akifikiria Mungu alimalizana na wewe. Ndio maana nakwambia haujasahaulika. Haleluya. Mungu bado hajamalizana na wewe. Hata kama ni Mungu alikuahidi atakufanyia jambo, jambo ni hili, haujasahaulika. Mungu hajasahau. Maandiko inasema ya kwamba mwanamke anaweza zaa mtoto na sahau. Mimi nimeona wanawake wakizaa watoto na wanasahau. Wanaume wa siku hizi wakizaa watoto na wanasahau. Ndio maana tuko na single mothers wengi, kwa sababu kuna mtu alizaa mahali na akasahau huyo mtoto na akaamua sitaki kulea mtoto. Mungu wetu hayuko hivyo. Wamama pia ndio wako na huruma sana. Sisi tuko na huruma sana. Mimi napenda watoto wangu sana, wewe unapenda watoto wako sana, lakini kuna wamama ambao pia huwa wanasahau. Kuna mtu mmoja ninajua, kwa sababu alitaka kuolewa, alisahau watoto wake mpaka mmoja hajawahi tangu amwache na miezi, hajawahi rudisha macho nyuma huyo mama ajue hata msichana wangu amefika wapi. Na saa hii nikifikiria msichana wake amemaliza shule na maybe amepata nyumba na amepata watoto.
So hivyo ndivyo wanadamu wako, lakini kwa Mungu haiko hivyo. Maandiko inasema ya kwamba mwanamke anaweza kusahau mtoto wake aliyezaa akose huruma, lakini Mungu wetu anasema yeye hawezi kusahau. So nataka nikuambie, hata kama uliahidiwa na Mungu jambo fulani na Mungu hajakufanyia, shikilia tu. Praise Jesus. Shikilia tu, ambia mwenzako shikilia tu. Nakwambia shikilia imani. Si tumeambiwa hivyo asubuhi ya leo? Shikilia imani, shikilia. Haleluya. Nayo macho yako ione wapi? Imuone Yesu. Bado endelea kukaza mwendo na kushikilia imani na kumtazama Yesu, kwa sababu Mungu wetu sio muongo. Nani alikuwa amepewa Joseph ndoto? Ilitoka kwa mwanadamu. Ndoto zote zinatoka wapi? Kuna mambo hatunanga control nayo. Mambo ya kuota, mambo ya maono, mambo ya kusikia Mungu, wale ambao huwa wanasikia Mungu. Kuna mambo hatunanga control. Tungekuwa na control ya mambo mengine, tunaweza kudictate vile Mungu anafaa aseme ama vile tunataka. Lakini Mungu ndio huwa ana dictate, anataka tusikie nini, anataka tuone nini, anataka kuachilia nini katika ndoto zetu. So Joseph si alikuwa amejipia ndoto, ni Mungu alikuwa amezungumzia, na Mungu hakufanya kesho. Na nilisikia mchungaji akisema hivyo, shida tuko nayo ni hii, tunataka Mungu afanye kesho, na kesho ya Mungu hujui ni gani. Vile mchungaji ametuambia asubuhi ya leo, hujui kesho ya Mungu itafika lini. Wakati mmoja Mungu akanidisappoint sana. Ushaikuwa disappointed na Mungu? Kama wewe hujawahi kuamini, nishaikuwa. One time Mungu alinifuja moyo. Alinifuja moyo kwa njia hii. Nilidhani huo mwaka tunaingia ilikuwa 31st. Na sio saa hii bado nikwambie. Bado miaka imesonga, lakini mimi nilidhani miaka bado ndio inafika mwisho, Mungu afanye kile ananiambia. Na tukiwa 31st tukatoka mkesha, na Mungu akaniongelesha tu vizuri, nikisikia ya kwamba hii mwaka tumeingia anafanya 1 2 3. Na sasa to my disappointment, tunafika karibu mwisho wa mwaka na hakuna kitu imefanyika. Kukakuja mtumishi wa Mungu mmoja, tukakutana pale Cabanas. Tulikuwa wakati huo tulikuwa vijana, wakati tuliokuwa tulikuwa vijana na tulikuwa tunaendanga ma crusades wapi pamoja. So tukakutana hapo, anaitwa Apostle Dennis, our dad anamjua. Tukakutana hapo, akaniuliza mambo hivi hivi, tunaongea. Sasa akaniambia, my sister, wacha nikwambie kitu. Unajua Mungu anaweza kukuzungumzia leo, akwambie leo ndiye anafanya, lakini ataka another 10 years. Hey, Mungu akanifuja moyo. Akasema, wa? Yaani sikutaka hiyo discussion tena. Nikasema, yani Mungu umemtuma, ninajua ni Mungu alikuwa anazungumza. Umemtuma lakini hakujua na sikumfungua macho nimwambie umeniambia kitu. Nikasema, guy, so I have to wait. Lazima ni focus. Lakini I thank God kwa sababu huyu Mungu hawezi kusahau. Bwana Yesu asifiwe. So Joseph alikaa sana huko. Sasa wakati amepatana na hawa wawili, amejua kuna kamlango kamefunguka, na sasa sitakaa tena. Kama ilikuwa ni siku tatu, after 3 days mambo ikifanyika kule kwa Paris, ninajua Mungu kuna kitu atafanya. Lakini kitu ya ajabu ni hii. Yule alipoenda, ushaiona watu mmekutana na wao. Hata wakati nilikuwa nimekaa pale nilikuwa nafikiria, wakati mwingine tunafujikanga moyo kama wachungaji ama watumishi wa Mungu. Kwa sababu nilikuwa nafikiria fulani yako wapi? Na Mungu alimfanyia muujiza mkubwa. Fulani naye alikuja hapa akiwa hivi, ako wapi? Nilikuwa nimekaa pale najiongeresha, ako wapi? Nikiona zile viti ziko, nasema Mungu, kwa nini nakuanga namna gani? Yaani wewe unaletanga watu wa aina hii alafu tena wanaponyoka. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wanadamu, sio Mungu. Wanadamu huwa wanasahau. Wanadamu huwa wanamalizana na wewe. Wakishavuka the other side, mumemalizana. Na hivyo ndivyo walifanyia Joseph. Huyo mwanaume alipoenda kule kwa Paris, yeye aliporejeshewa kazi yake ya kutumikia mfalme, akajua mimi sina haja na kitu kingine, si nishafika. Hako kama mtu shauri yake, wacha kaendelee kukaa wapi? Ushaikutana na watu wanasemanga hiyo sio shida yangu, hainigusi, wacha aendelee kukaa huko, mimi hainigusi.
Bora Mungu amenikumbuka. Nishaikutana na watu kama hawa. Bora Mungu amenikumbuka. I have no problem. Wacha aendelee kukaa. Kuna mwingine alikuwa ananiambia hivi. Tulikuwa tunakaa na yeye Thika one time. Alikuwa ananiambia hivi. Alikuwa ananiambia kila mtu apitie kwa jangwa yake amalize. Huyo kijana alienda majuu, Mungu alimkumbuka. Ndio maana nakwambia hujasahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu wametumikia Mungu hapa na wanafikiria wamesahaulika. Mungu asahau. Ayayayay. Kama hakusahau huyo kijana, na kwao shida ilikuwa, unasikianga shida ile inanuka. Hai, hata kitu ungekalia kwa sababu ya kunguni. Na imeraruka hata beyond repair. Lakini guess what? Saa hii yako nje na familia yao yote, sio mmoja tu. Mungu hawezi kusahau. Nakwambia haujasahaulika. Nilikuwa wapi? Huyo dada wakati Mungu alikuja akamuinua, maana anaendanga na hizi gari, dadi anasemanga za kupanda, sio za kushuka. Hizi gari kubwa za black. Maana Mungu alikuja akafanya miujiza, akafanya mambo, akafanya hivi. Ndio maana nakukumbusha saa hii nikwambie Mungu hajasahau. Haleluya. Wewe unafikiria Mungu amesahau? Hajasahau. Na Mungu kwa sababu anazungumza saa hii, kuna mambo anatimiza saa hii kwa kila mmoja. Ukiona Mungu akizungumza jambo mara ya pili na ya tatu, anataka watu washike ya kwamba ni saa hii nimekuja kufanya. Na mimi sijakuja kukutia moyo. Nimekuja nikwambie kuhusu kile Bwana ananiambia. Na sijawahi kukubali kusimama kwa hii madhabahu niseme kile Bwana hajaniambia. Sijawahi. Hata mchungaji nampigianga namwambia Bwana ameniambia hivi. Anaambia nenda uzungumze na watu. So ninataka nikwambie, huenda ikawa uko na history kama yangu ya kusahaulika. Hata Joseph alisahaulika. So wakati alisaidia huyo kijana mmoja, ndio maana nikupea that testimony, tukasaidia huyo mama na familia yake. Kwa sababu alisahau watu wote, akawaweka nyuma, akakuwa na new friends wenye wanatembea pamoja na wao ambao wako katika class moja. Mungu atusaidie. Sisi kwetu isifanyike hivyo. Isiwahi fanyika hivyo. Haleluya. Isiwahi fanyika hivyo. Maana kuna mahali kila mtu, mahali Mungu anampeleka. Every one of us. Kuna mahali tunapelekwa na Bwana. Mungu hana kipendeleo. Anapozungumza leo, anazungumzia kila mmoja. Yule mtumishi wa mfalme akasahau. Naye Mungu ni nani? Ikafika wakati mmoja. So alipofika pale akasahau. Miaka 2 imeisha. Hiyo ni muda mrefu sana. Imagine uliacha mtu jela, alikutafsiria ndoto, dadi alikuombea hapa, uliombewa miujiza hapa, na huwezi kurudi. Hata nimesikia wakisema wengine sijui, lakini mimi nimekuja kushukuru. Si Mungu atusaidie. Akasahau. Akasema wewe maliza jangwa zako, hata mimi nimaliza yangu. Maliza mpaka utoboe. So wakati alifika pale, Mungu naye ni Mungu, akafanya Pharaoh aote ndoto. Vile waliota, kajia ile ile walipitishwa na Mungu, ndio warudi kwa mahali hapo. Ndio arudi mahali hapo, maana mmoja alikufa. Mungu akarudi kwa ile kabarabara tena, ndiposa atafute vile atatoa Joseph kwa jela, maana time yake imefika. Kuna kitu huku kwa Mungu tunaitanga the appointed time. So the appointed time ilikuwa imefika. Sasa Egypt ama Misri inataka kuingia katika hali fulani. Ndio maana Mungu hutuinua kwa majira fulani, kwa sababu anajua kwa majira fulani kuna kitu itakuja kufanyika katika government of Kenya ambayo inahitaji mtu wa Mungu aweze kutatua. Mungu hatupeleki kwa hizo nafasi tu bure. Kuna reason inafanyanga Mungu atuweke huko. So Mungu kwa sababu ya majira ambao Misri ama Egypt ilikuwa inataka kuingizwa na Mungu, Mungu akaleta ndoto, akaleta kwa mfalme Pharaoh, akamletea ndoto, akaota ndoto vile tunajua kuhusu ng'ombe 7 na kuhusu ngano 7, akaiota ikamsubua. Ndio maana nikianzia nilisema kuna ndoto unaweza ota ikusubue na kuna zingine una assume tu, kuna zile hauwezi assume.
Hata kama utaenda kwa mganga utafsiriwe. Maana kumbe nimekuja kuelewa hata waganga wanajuanga. Siku moja mtu mmoja akaniuliza kitu na kumbe akona kwangu kwa tabia baya, na kumbe anajua utafsiri wake. Anataka tu ni clarify, nimwambie itakuwa hivi. Lakini ndani yake anajua. So mfalme alipoota akaita magicians wote. Tunajua Egypt ni nchi ya vituko vituko hiyo time. Sijui siku hizi kama wamechange. So mfalme akatafuta watu ambao wanaweza kujua kutafsiri, magicians, wote watu hao wa vituko vituko, maybe hata diviners walikuwa sijui. Akawaita wote. Wote, hakuna mtu aliweza. So wakiwa wanasumbuka hivyo, huyo mtu akakumbuka. Si nilikuwa na mtu alinitafsiria nikiwa kule jela. Akaambia mfalme, wacha nikwambie, siku ile nilikuwa jela, nilikutana na kijana mdogo huku Muhibrania. Na huyo kijana sisi wote tuliota ndoto. Na vile tulivyoota, vile alivyotafsiri zilitokea hivyo hivyo. Mfalme akasema akaletwa. Alipoletwa, maandiko inasema ya kwamba ukisoma in Genesis chapter 41, hatutasoma hapo maana ndio inaongea after 2 years in Genesis 41. Inaongea baada ya miaka 2, so ni kipindi mrefu. So ukiingia in Genesis 41 tunaona sasa Joseph akitumaniwa na akaletwa. Wakati aliletwa, maandiko inasema ya kwamba akanyolewa ndevu, akabadilishwa nguo. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Mungu anataka kukumbuka watu wake, kuna kitu moja yeye hufanya kwanza, lazima akutransform. Bwana Yesu asifiwe. Lazima abadilishe vile unakaa, ndiposa upelekane na vile Mungu anataka. So kuna hiyo season ikifika, kuna mambo fulani Mungu lazima ashughulikie. Akanyolewa kwanza. Na kunyolewa, wakati tunaongea kuhusu nywele, tunajuanga zimebeba glory ya mtu ama glory ya Mungu. So wakati unaona umenyolewa, inasema kuna kitu itafanyika. So Mungu kwanza kitu ya kwanza alifanya, akaondolea Joseph ule utukufu wa kitambo, ndiposa aweze kusimama katika presence yake. Saa hii kuna venye Mungu ataanza na ameanza kutayarisha watu wake na kuwashughulikia na kuwapamba, ndiposa waweze kusimama katika presence yake. Jambo la pili, akabadilishwa mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yake, praise God, hallelujah. Aliposimama mbele za mfalme, mfalme akamuelezea, akamwambia sio mimi niliye tafsiri, lakini ni Mungu aliyenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu atakusaidia. Hallelujah. Mungu atakusaidia. So alipotafsiri, ni details mingi sana. Alipotafsiri vile ndoto iko, maandiko inasema ya kwamba na kwani tunatafutanga mtu kama nani? Si ni kama huyu kijana, ndiposa asimamie mahali katika nchi yetu. Joseph akatolewa mahali pale kwa prison, hakurudi tena na akawekwa kwa Paris. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambie hivi, hiyo ndoto yako ni kweli ilisahaulika, hata kwa mawazo yako hauifikiriangi tena. Si nisema hivi, kuna wengine hata walianza kuota ndoto zao wakiwa watoto wadogo. Ingine hata Mungu alikuabiria ukiwa mtoto wa kiroho kama vile nimesema, na mpaka umegrow hivyo hivyo hivyo, umefika mahali bado hakuna dalili. Wacha nikwambie, haujasahaulika. Kuna wakati wa kukumbukwa na Bwana, na wakati wa kukumbukwa na Bwana ni wakati huu. Bwana anatukumbuka. Bwana amekuja kutukumbuka. Mungu aliniambia ninakuja kuwakumbuka, na nikamwambia Bwana ninaamini. Haleluya. Bwana hajisemeshi. Joseph akaanza kukaa katika Paris. Hapa watu wengi wanabadilishwa maisha, maana Bwana anawakumbuka. Bwana ameanza kukumbuka watu wake. Watu wake wamepitia kahali fulani na miaka fulani, na Mungu amesema enough is enough. Sasa Mungu anataka kutukuza watu wake. Mungu anataka kutukuza watu wake kwa mambo ile ambayo amewekea watu wake. Asubuhi ya leo Mungu amezungumza kuhusu utajiri ulio na utukufu.
Hapo ndio Mungu. Hata nilikuwa nasema kwani mchungaji anataka kuiba message yangu tena? Nikaambia Roho wa Mungu wacha tu afike hapo. Hata yeye hakujua. Nafikiria Roho wa Mungu akamdivert hivi. Akaachana hiyo story sana. Lakini alikuwa ameanza kuingia. Nikasema Mungu asi exhaust yote. Nataka niseme hivi. Bwana anatukumbuka kwa sababu haujasahaulika. Miaka imepita mingi lakini hujasahaulika. Kama Bwana alikwambia atakupatia kitu fulani, haujasahaulika. Na ajabu ni hili, Mungu hajasahau. Hallelujah. Praise Jesus. Na sinaona hata Mungu akifanya. Na ukweli Mungu ametukumbuka. Kuna mambo fulani ambayo nilikuwa nimeng'ang'ana nayo, na ndio Mungu akonfirm. Maana Mungu nikwambia ananihubirianga kwanza. Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hii ni ishara ya kukumbukwa na Bwana. Nikasema Mungu asante kwa sababu umenikumbuka. Tukiangalia katika maandiko, katika Biblia, kuna watu wengi sana Mungu alikumbuka. Joseph alikuwa amesahaulika, lakini Mungu akasababisha akumbukwe. Kuna mtu mwingine ambao tulimsoma siku nyingine, anaitwa Mephibosheth. Hata huyo Daudi waliagana na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Yangu inaachiliwa saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana ilionekana gari kubwa, gari nzuri. Sasa ile stress niko nayo. Sijaenda driving school. Sijui nitafanya nini niende. Maana ninajua inakuja. One time niliona imekuja, ati nikapelekea dad. Nikamwambia niendeshe yange kwa sababu mimi sijui kuendesha. But God forbid in Jesus name. Kwa sababu sasa inatimia. Maana wakati wangu wa kukumbukwa umefika. Na watu watashangaa nini imefanyika, kwa sababu Mungu amekuja kutukumbuka. Kuna watu kwenu hawatakula. Gai, wakikuona umeingiza hiyo gari, uwi, sijui watalala wapi. Gai, kama watu wa kwenu wako kama wa kwetu, hawatalala. Nakwambia ukweli, hawatalala. Watalala wakiulizana mahesabu ilipotezea wapi. Tulifanya hii, tukafanya hii na tukafunga kitabu. Ilifanyika aje tena? Ati amekuja hapa na gari. Inafanyika kwa sababu Bwana hajatusahau. Oh, Bwana hajanisahau. Hallelujah. Tunaziendesha sasa. Kuna kitu Bwana aliniambia this year. Tukiwa kwa nyumba. Nashukuru Mungu msichana wangu alikuja kwa kanisa. Asante. Na wakati hiyo prophecy ilikuwa inatoka, Mungu alikuwa anasema ni mambo ngumu, mambo. Na Mungu aliniambia miaka mingi, hata nilikuwa nimerevisit kitabu yangu. Mungu akasema ati kwa sababu nakufanyia hivyo soon and very soon. Ati hiyo siku watu watalia machozi na watakataa kukula. Nikasema na hiyo si ni mzuri. Ati watakataa kukula na hawatalala. Mimi najua hata kwenu kuna watu hawatalala. Hey. Nilishangaa Mungu akizungumza kuhusu msichana mmoja na wakamfanya chizi, somehow chizi. Alikuwa Mkisii. Lakini nikifuatilia kumbe ni yeye ndiye mdogo kwao na kibali imeanza kuingia. Kumbuka Joseph ndiye alikuwa mdogo kwao. Lakini hata kama si mdogo usijali. Maana huku kwa Mungu tuko tu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu msichana kumbe wale walikuwa na kanyangia yeye wanasema hawezi kutupita. Hiyo speed amekuja nayo kumbe ni ndugu zake na dada zake. Huenda ikawa umefanyiwa hivyo, lakini hujasahaulika. Hata kama wameifanyia hivyo, kwa sababu ni Bwana anatukumbuka, itabidi waondoe miguu yao tupite, kwa sababu tunakumbuka na Bwana. Mephibosheth alitumaniwa mahali mbali sana. Maagano ya Jonathan na Daudi, maagano ya mwanadamu, agreement za mwanadamu, lakini mwanadamu anasahau. Lakini wacha nikwambie, Mungu atasababisha hata kama alijifanya, wengine wanajifanya wamesahau, hata kama wanajifanya wamesahau, Mungu atahakikisha hakuna jambo hawezi kutatua. Atasababisha yote ndoto ndio utatue na ndio posa itimie. Lakini I thank God for David. Alipokaa na kumaliza vita zake, Akauliza, na kwa nyumba ya Jonathan kuna mtu alibaki? Na kumbe kulikuwa na mabaki. Alikuwa anaitwa Mephibosheth. Hallelujah. Na ile mji, imagine, nikiangalia na nikifanya study, ati hiyo mji, imagine, ilikuwa ni mji ya kuachwa, mji imetengwa, mji ya wale waliosahaulika. Hata wewe labda umewekwa katika hiyo mji ya waliosahaulika, hata kwa klasi ya waliosahaulika, hata wakiweka list wanasemanga, usitika na ina. Huyo hakuna kitu anaweza fanya. Huyo msimhesabie. Ui, mimi hata watu wengine wanasema, huyo ni fulani. Huyo wachaneni na yeye. Wamesha kuweka kwa list ya wale ambao wamesahaulika. Lakini we are not forgotten. God has not forgotten us. Anatukumbuka siku ya leo. After some years, Mephibosheth, ingawaje alikuwa amewekwa katika hiyo mji ya kusahaulika, Mungu akasababisha akumbukwe. Mfalme kuna kitu anafanya saa hii. Saa hii tunapoongea, kuna shughuli zinaendelea mbinguni. Wakijaribu kufungua kitabu wakifanya hivi, Mungu akisema ni hivi na ni hivi, kwa nini huyu ifanyike hivi? Saa hii malaika watakuwa busy sana. Hata saa hii tunapoongea, malaika wako busy, maana wanaambiwa hii ni ya Wairimu, hii assignment lazima ufanye kwa sababu wakati wangu umefika. Hii assignment lazima ufanye, hii lazima uende kwa apostle kwa sababu wakati wake umefika. Haleluya. Wewe mkijua wakati mwingine sisi watumishi wa Mungu vile tunakwanga tumevunjika moyo kwa sababu ya tunaona kanisa watu wanakuja, watu wakuji. Hey, kuna kitu inafuja mtumishi wa Mungu kama hiyo. Mtu anasikianga apostle anasikianga wacha simsemei, lakini nasema unasikianga uwekelee bagi hapa utoroke. Kwa sababu unashindwa. Kweli Mungu ako na mimi, Mungu ako na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoto uliyoota ishikilie, maana inatimia saa hii. Si uliota hiyo? Si uliota ikiwa na hiyo nyumba kubwa? Si uliota ukiwa na harusi kubwa sana? Hata hukuona watu mwisho. And God is faithful. Mimi nakwanga napeananga mifano sana. Mungu ali strict. Lakini napeananga za kwangu. Siku moja Mungu akaongea kuhusu ndugu yangu. Na alikuwa hana mbele hana nyuma. Alikuwa amewekwa katika hiyo mji ninakwambia ya kusahaulika. Lakini yeye alikuwa amejiweka kwa class fulani. Ingawaje hata kumuitisha hata shilingi 5 hawezi kuwa nayo. Na kwake ile chai nzuri sana ungeona ni strong tea. Na alikuwa mkarimu, ikifika tu kuna wakati kulikuwa na sukari ya 5 bob. Mnakumbuka? Ya sachet. Anasema fulani, suede hiyo sukari ya 5 bob unakorogewa kasukari. But kuna Mungu anayekumbuka watu. One time Mungu akasema utaendesha gari kubwa, utakuwa unazunguka hivi kwa kiti ya ofisi, na hajasoma. At least mimi nimefika mahali, yeye hakusoma. Yeye hakusoma kabisa. Na nasikianga akiongea kizungu na shangaa, nasema Ngai, kwani alinipitia wapi huyu? Na hata hakufika ile mahali nilifika. By the way, na shidangwa hatukuwa na jetu tunasema kumbe anaweza ongea kizungu kizuri hivyo. Sijui alipita pita wapi, lakini ni Mungu alimpitisha. So tukiwa hapo tukacheka, hata yeye akacheka. Na akasema, na akaamua kuhusu vile atakuwa na mpaka harusi kubwa. Tukacheka. Huyo mama alikuwa na mprofesa. Tukacheka, tukaangaliana. Na tukiwa na Mama Grace tulikuwa tunasema, jana huyo ni venye ametuzoea hapa. Si kuna hata mtu sahi anasema Susan amezoea kutuambianga hivyo kila siku. Kila siku akisimama kwa madhabahu na lazima atuambie Mungu atafanya. Lazima atuambie Mungu atatutembelea. Hata apostle akisimama lazima atukumbushe Mungu atafanya, Mungu anafanya. Si mnaona vile anatoanga jasho hapa? Unafikiria tena kuchangamsha, unasema tumemzoea. Na sisi tulikuwa tunasema hivi, ai, tumemzoea. Anasemanga kulingana na vile anatuona. Lakini tulikuwa mistaken. We were mistaken. Hata kama Sara alicheka, si alipata mtoto? Si alicheka? Alipata mtoto. So hata kama tulicheka, here after 2 years hivi, haya. Ameenda church moja, hey, unafanyanga nini? Hivyo. Wale mnaibanga hapa. Endeleeni kutumikia Bwana. Akitumika kwa madhabahu mwana akamspot. Akasema Sema umeimba vizuri sana. Unafanya nini gentleman? Akamwambia mimi sina job. Aje? Kuja kesho. Akamuingiza akampatia director fulani. Akamuingiza kwa kampuni yake. Na mpaka saa hii anafanya kazi huko. Kitu ya kwanza akaulizwa unajua kompyuta, akapewa. Akasema ninajua by faith. Tulikuwa watu wa kujijaza. So wakati alipewa, woi, anaangalia, director anamwangalia, hajui kuioperate hata ako kama mimi, hata mimi sijui kuifungua. Ndani ya Chinanga akiniambia usirudi shule. Lakini sijui nitafanya nini nirudi shule. Wakati aliona vile anafanya akamwambia, sio ungeniambia. Akamlipia shule. Akasoma. Wakati alisoma, sahi, yani tunaitanga aje, ni pro. Akaijua kabisa, akaimaster. Wakati alimaster, akaambiwa ofisi yako ni hii. Imagine akabypass watu waliokuwa wamesoma, maana hiyo kampuni yao imejaa magraduates, watu wamesoma zaidi, watu wa mahesabu, watu wako tu sawa. Imagine akapewa hiyo ofisi, wakapitwa mpaka HR akakuja kucomplain kwangu, your brother, imagine apewa mshahara kubwa kuliko sisi na anakaa kwa ofisi kubwa kuliko sisi, na akaulizwa kama anajua driving, akasema anajua, akapewa gari. And since then hajaitembea mguu tena. Ile ofisi Mungu alikuwa anasema, nakwambia you are not forgotten. God has not forgotten you. Siku ya leo Bwana anakukumbuka. Mambo yote alikwambia itakuja kutimia katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. One time Faith tutakusoma kwa news. Tutakusoma CS fulani, maana itatimia. Inatimia na tena kwa haraka, kwa sababu uko na chochote kinahitajika na kwa sababu Bwana anatukumbuka. Hallelujah. Oh, praise God. Mimi naona mambo makubwa ikifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mungu hajakusahau. Hiyo ndoto shikilia. Na leo ndio waambie Bwana, umesema unanikumbuka. Tunakumbukwa na Bwana. Haijalishi mahali atatuendea. Wengine wako prison. Akikuja kutukumbuka, anakatanga chains, tutoa kwa jela, kwa utumwa. Saa hii tunaona ile kampuni unafanyia kazi, wamekufanya kama slave. Hata saa zingine unasikianga, kwani mimi ni wa wapi? Kwani Mungu wewe? Kwani unakumbukanga kina nani? Unakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Anakutoa first kwa hiyo utumwa, then anakuingiza kwa mahali pako, katika kiti chako, mahali unafaa kutawala, mahali utakuwa unatoa solution kwa watu. Wacha nikwambie kitu kingine. Ukitolewa hapo huko, unakuwa solution maker. Hautolewi tu hivyo. Utatolewa, director akitaka kupewa advice, atakuwa anakuja kwako. Huyo ndugu yangu, director wake lazima akuja muulize, this time tumefikisha sales hapa, unaona nini tunafaa kufanya ndio sales zetu zipande? Mtu hajasoma lakini mtu amekumbukwa na Bwana. Haleluya. Ukifika hapo utakuwa solution maker. Na hapo ndio Bwana atupeleka. So kuna pingu zinafujika saa hii ninapozungumza. Saa hii. Saa hii, saa hii. Kuna watu wanatolewa kwa jela fulani. Kuna watu saa hii pingu zinakatika. Kuna minyororo inakatika saa hii. Kwa sababu hauwezi simama in the presence of the king ukiwa umefungwa. Lazima ufunguliwe. Hata Yesu alisema Lazarus kwanza afunguliwe, ndiposa uweze kusimama katika nafasi yako in the presence of the Lord. Kwa hivyo saa hii kuna vifungo zingine za familia, zingine za wanadamu, za mashetani zinafujika saa hii. Saa hii tunapoongea, umekuwa ukitishwa na kifo, saa hizo pingu zinafujika in the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Barriers zote ambazo zilikuwa zimewekwa lazima ziondolewe na zinaondolewa na Bwana, kwa sababu anataka kupeleke mahali, kwa sababu umekumbukwa. Hallelujah. Bwana anatukumbuka siku ya leo. Kila mmoja wetu mahali hapa utakuja na Testimony ya kile Bwana anafanya na kile Bwana amefanya katika maisha yako, kwa familia yako, kwa watu wenu. Utakuja na testimony maana Bwana anafanya. Oh, hallelujah. We give you glory, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah, Jehovah. Nimetaja Faith kwa sababu wakati Bwana alikuwa ananizungumzia in that vision nilikuona. Ndio maana nimemtaja. Hallelujah. Ndio maana nimemtaja. Na nikaona dad, na nikaona mom. In that vision Bwana akiniambia ninakumbuka watu wangu, sijawasahau. Kwa hivyo lakini nakwambia ni ya ukweli. Nikasema, Mungu, na si ni mzuri. Nini unataka? Nini Bwana alikwambia? Kuna mtu hapa anang'ang'ana kupata mtoto? Ako. Uko. Oi, Jehova. Kama uko unakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko unakumbukwa. Bwana aliniambia nakumbuka watu wake. Kama uko unakumbukwa, utafanywa kama Sara. Mungu hajakusahau. Kwa umefikiria umesahaulika. Hauwezi ukasahaulika. Hatuwezi tukasahaulika. Wanaume, hamwezi mkasahaulika. Ninajua mahali mnafika. Na nafurahia Bwana. Sitaki kutaja watu wengi hapa, maana najua kuna mahali Bwana kitu anawafanyia. Sitaki kutaja watu wengi, lakini niseme hivi. Bwana kuna mambo anafanya hata kwa wanaume. Anawakumbuka. So hawatabaki nyuma tena. Wanakumbukwa. Na hii kanisa tutakuwa na wanaume wengi kuliko wanawake. Kwa kawaida wanawake ndio wanakuanga wengi kwa congregation. Lakini kwa hii kanisa kuanzia saa hii, maana Bwana ametukumbuka, tutakuwa tunaona trousers mingi kuliko wanawake. Na kanisa yetu itakuwa imepambwa. Maana Mungu amefanya mapambo, anafanya mapambo katika nyumba hii. Mama Unuonga, Mungu anakupamba. Bwana Yesu asifiwe. Unapambwa na Bwana na si ya jokes. Mungu anakupamba. Hallelujah. Tunapambwa na Bwana maana ameamua kutukumbuka. Bidii yako si ya bure, kushikilia kwako si kwa bure. Hiyo ndoto uliota si haikusahaulika, maono uliona haikusahaulika, prophecy ulipewa haukufurahishwa. Bwana anakuja kuitimiza, maana ni wakati wake wa kukumbuka watu wake. Hallelujah. WCC, kuna mahali Bwana anatupeleka na nyinyi mtajionea na mtaona kile Bwana anafanya. Kuna watu wanaingia kwa ofisi za government saa hii na wamekuwa kitamani wataingia, maana wanakumbukwa na Bwana. Hii si ni Mungu anaifanya. Mungu si alileta ndoto kwa Farao? Lazima ailete ndipo utolewe mahali huko. Na ukikuja hapa unaoshwa na Bwana. Leo kuna watu wameoshwa kusafishwa kabisa. Kwa sababu utukufu wa kitambo unaondolewa na wanapewa maisha mapya, mavazi mapya, unapewa nguo mpya saa hii, maisha mapya. Na ninamfurahia Bwana kwa sababu hata niko hapa kutestify. Nikitestify yangu na testify ya kila mmoja, kwa sababu najua Bwana anafanya. Tusimame juu. Oh, tumekumbukwa na Bwana. Hallelujah. Kama unamtumikiaga Bwana, anza kuambia Bwana asante. Siku ya leo nataka umwambie Bwana asante. Na kama ulikuwa umeona Mungu kama amekusahau, mwambie Bwana nisamehe, nidhani ulinisahau. Hata kama uliachwa na watu wenu, Mungu labda alisababisha, na usijali. We kile unafaa kushika ni hii ya kwamba sijasahaulika na leo nimekumbukwa na Bwana. Na kuna mambo Bwana anaenda kunifanyia siku ya leo. Nataka kualika apostle akuje atuombee na atuongoze, kwa sababu hata mimi nasikia nataka kumwambia Bwana asante kwa sababu ya mahali amenifikisha na mahali ananipeleka. Nimekwambia testimonies za watu wengi ndio ujue ya ukweli. Bwana akisema kitu asahau. Hallelujah. Na siende mbele za Bwana mwambie thank you Lord. Thank you Father, kwa sababu hujanisahau. I am not forgotten in your presence. Asante Baba. Hata WCC haujatusahau. Oh, hallelujah.
Mama yenu haijasahaulika. Watoto wako hawajasahaulika. Hata kama walivuta bangi na wakakunywa pombe sana, Bwana hajasahau. Alisema kile atawafanya bado atawafanya, kwa sababu hajasahau. Hajasahau vile mliagana na yeye. Wakati mmoja Mungu akaniambia, sijasahau maagano yetu na wewe. Kwa hivyo hata kama unaona kama mtoto wako anaenda vibaya, Bwana hajasahau, anakuja kukumbuka. Kwa sababu yako watoto wako watakumbukwa na Bwana. Kwa sababu yako ndugu zako watakumbukwa na Bwana. Kwa sababu yako dada zako watakumbukwa na Bwana. Kwa sababu yako familia yenu yote itakumbukwa na Bwana. Kwa sababu yako. Hallelujah.
Wenye ukoma tulikuwapo, na neno lako halikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwa wengi, na damu yako ikanitakasa. Wengine sijui,